Mabomu ya machozi yametumika wakati jeshi la polisi mjini Dodoma likisimamia ubomoaji wa nyumba katika mtaa wa Relini, kata ya Kizota, kwa madai ya kujengwa kinyume cha sheria, na hiyo ni kutokana na eneo hilo kutengwa kwa ajili ya viwanda. Wamiliki wa nyumba hizo wanapinga ubomoaji huo kutokana na kesi waliofungua kupinga hatua hiyo kwa sababu haijatolewa hukumu, huku ahadi ya kupewa maeneo mengine bado haijatekelezwa, kama anavyoeleza mwandishi wetu Joyce Mwakalinga.
Huu si uwanja wa medani bali eneo la kata ya Kizota ambapo jeshi la polisi limejizatiti barabara kuhakikisha wanasimamia ubomoaji wa nyumba hizi unaofanyika kwa mara ya pili katika majuma mawili. Kitendo hicho kimeendelea kuacha maumivu kwa wamiliki wa nyumba hizo zinazopatikana eneo lenye nyumba zaidi ya 300, huku ofisi ya serikali ya mtaa ikisema haikupewa taarifa za ubomoaji huo.
Twendeni mkaangalia vitu vile vilivyoharibika jamani. Serikali inatupeleka wapi sisi wanawake? Jamani, Mama Samia, tuone wanawake tunavyoteseka na watoto. Wanakuja kubomoa bila taarifa yoyote, bila kibali chochote. Tukiuliza ni kupigwa tu mabomu.
Kiukweli yani hilo jambo limeniathiri sana. Mpaka sasa hivi sielewi hata tunaenda kulala wapi, tunaishije, sielewi. Maana maisha yenyewe sasa hivi yashakuwa magumu. Haya, tutaenda kuishi sehemu gani? Mtoto kama huyu nitamlaza wapi sasa hivi?
Sina taarifa zozote kwamba kuna zoezi linakuja kufanyika katika mtaa wangu, wanakuja kuvunja nyumba katika eneo hili. Kwa hiyo taarifa hizo sina, na kutopata taarifa maana yake ndio matokeo haya ambayo yanatokea sasa hivi. Wananchi hawajui chochote kinachoendelea, wanashtukia tu askari wako hapo, wavunjaji wako hapo. Kunakuwa na hali ya usalama ambayo sio nzuri sana katika mtaa.
Uongozi wa jiji la Dodoma umeshathibitisha nyumba hizo zimejengwa kiholela na ndiyo maana zinabomolewa kutokana na eneo hilo kutengwa kwa ujenzi wa viwanda, lakini tayari wamiliki wa nyumba walishaenda mahakamani.
Kesi ikiwepo mahakamani, kiutaratibu inabidi wao watulie, hata kama wanasema kwamba ili eneo la kwao, inabidi watulie, mahakama iweze kutoa majibu. Lakini kabla ya mahakama haijatoa majibu, wamekuja kufanya uamuzi mgumu wanaotaka wao.
Takwimu kutoka kwa wamiliki wa nyumba hizo zinaonyesha nyumba 25 zimekwisha bomolewa licha ya uwepo wa mazungumzo ya kuwapatia maeneo mengine kutofua dafu.
Leo ndani ya eneo hili wamebomoa nyumba tano, kwa maana ya kwamba ni kaya nne. Kuna nyumba moja ambayo ilikuwa ndo wamepewa hifadhi mwathirika mmoja wa tukio lililopita. Kwa maana hiyo tunaendelea kuwa na kaya kama ni kaya tano ambazo zimepoteza makazi leo.
Kwamba wananchi wote ambao hawa ambao wanazungumzwa kama ni wavamizi, basi watafutiwe eneo katika maeneo haya, sawa, ili wapelekwe hapo. Na Mheshimiwa Diwani anasema kwamba zoezi hilo na sura hiyo ataenda kumshirikisha Mheshimiwa Mkurugenzi ili waone watenge baadhi ya maeneo ili wananchi wote ambao wameonekana ni wavamizi waletwe kwenye maeneo hayo. Sasa wakati tupo kwenye mazungumzo haya hajaisha wala hatujachukua hatua zozote, amekuja kuvunja.
Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.